Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya pamoja na kutoa kipaumbele kwa ajili ya miradi ya kimkakati kwenye sekta ya uchukuzi. Kama mtendaji DG, Deputy DG alivyoongea kwamba kuna mipango mizuri inaendelea. Mpango wa kwanza alivyosema kwamba tunaenda kujenga meli kwa magati kwa ajili ya abiria. Pia kuna wawekezaji ambao wanakuja kuleta mzigo kutoka DRC kupeleka nchi za nje. Sasa hivi kama alivyosema meneja kwamba mzigo mwingi unatoka hapa unakwenda DRC na maeneo mengine, unakuwa ni wa export, lakini hakuna mzigo unaokuja. Sasa kwa kulijua hilo na serikali kuweka mikakati mizuri pamoja na Mheshimiwa Rais kuifungua nchi yetu, sasa tumeona makampuni mengi ya uchimbaji madini hasa kutoka DRC yanataka kupitisha mzigo wao hapa ama Karema, bandari ya Karema. Na ukitoka hapa unaweza kutoka hapa alafu ukapanda kwenye reli either SGR au MGR ambayo iko inafanya kazi mpaka Dar es Salaam, hadi Dar es Salaam ukaenda nchi za nje. Ukitoka Karema utapanda gari pale kama kilomita 90 mpaka Mpanda. Ukitoka Mpanda mzigo ule utaingishwa kwenye treni ya MGR utakwenda mpaka Dar es Salaam. Haya mambo yote ambayo yanatokea hayakuja bure. Yamekuja kwa sababu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufungua nchi yetu pamoja kukaribisha wawekezaji. Leo kila mwekezaji wanataka kutumia maeneo ya bandari yetu na miundombinu ya Tanzania. Kwa vile kama sisi tuliopo wa sekta ya uchukuzi tutaendelea kuweka sera na kuhamasisha wawekezaji wote waweze kutumia reli pamoja na bandari. Hii ni muhimu sana. Kwenye reli kama tulivyosema mara nyingi, tunakuja na utaratibu wa open access. Hata hawa wawekezaji ambao wanatoa mzigo wao hapa kupeleka, wanatoka DRC kupitisha hapa alafu kwenda nao Dar es Salaam, tunaweza kuwapa tu access kwenye matreni yetu, tukawapa mabehewa wakaweza kusafirisha mzigo wao bila matatizo yoyote. Nia yetu hasa ni kuhakikisha kwamba bandari zetu zinafanya kazi pamoja na reli zinafanya kazi kwa pamoja na kwa ufanisi mkubwa. Mwisho kabisa, ninaomba sana waliopewa jukumu la kusimamia bandari tufanye kazi kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu hakuna mfanya biashara yoyote, hakuna mwekezaji yoyote atakayeleta mzigo wake akaona hapa bandarini unakaa wiki mbili uko hapa hapa bandarini tu. Pia zile kodi ambazo hazina msingi au mambo ya kuwasumbua wafanya biashara pamoja na wawekezaji tupunguze sana. Hilo ni muhimu sana. Tukifanya hivyo bandari zetu zitavutia sana wawekezaji na kila mtu atatamani kufanya kazi na bandari za Dar es Salaam, hatotamani kwenda bandari za nchi jirani. Huo ndio wito wangu, tufunguke, tufanye kazi kwa uadilifu ili tuone maslahi makubwa kwa ajili ya nchi yetu.